Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea hapa Central Police jijini Dar es Salaam, na nimekuja hapa kufuatia kupatikana kwa mkurugenzi wa Dar24, chombo cha habari hiki kinachorusha habari kwa televisheni mtandaoni, lakini pia ni mkurugenzi wa Data Vision. Alipotea tangu tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu, na baadaye familia pamoja na ndugu jamaa na marafiki wakapaza sauti maeneo mbalimbali wakiomba watu wawasaidie kupatikana kwake. Ayo TV na millardayo.com tuliripoti habari hii tangu jana. Leo pia baada ya polisi kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro kusema ya kwamba wanachunguza na kuomba wananchi watoe taarifa wakipata taarifa zake, tuliripoti hiyo pia. Na usiku huu tumepata taarifa kwamba amepatikana maeneo ya Buyuni wilayani Kigamboni, na tuko naye hapa. Tumezungumza kwa ufupi na Maclean, tumezungumza pia na kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro na baba mzazi pia wa Mark kujua nini hasa kilitokea mpaka akapotea. Mimi ni Bakari Chijumba nikiwa hapa Central Police, na pembeni yangu yupo kamanda wa polisi ya kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro. Jumanne, na siku nataka kuzungumza na kamanda, tufahamishe japo kwa ufupi kuhusiana na namna ambavyo amepatikana. Kamanda, karibu.
Kwa kifupi sana, nadhani wote tunafahamu taarifa iliyojitokeza kuhusiana na Maclean, mkurugenzi huyu wa Data Vision International. Ukiachana na habari ambazo tayari nishazitoa, leo jioni nilipigiwa simu na baba yake kwamba amepata simu kutoka Kigamboni na kwamba ameongea na kijana wake kwamba amepatikana maeneo ya kule. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutoa askari na mimi mwenyewe kufuatilia kwa karibu, na kweli yule kijana akawa amepatikana. Nikatoa maelekezo apelekwe hospitali baada ya kueleza kwamba alikuwa na watu wenzake, wafanyabiashara wenzake ambao alikuwa nafikiri ni business partners, wameongea muda mrefu, lakini baadaye akajikuta anahisi amepewa dawa zilizompotezea fahamu wakati wa kinywa juisi, na tangu hapo hakujitokeza, hakuweza kujifahamu. Lakini kikubwa ni mahojiano ambayo tumeyafanya na kijana yule. Ametueleza mambo ya watu ambao wanawafahamu walikuwa wanataka kufanya biashara ya makampuni, ni vijana wanasajili hiki, wanasajili hiki, wanasajili hiki, mpaka hicho kilichomtokea. Lakini ametueleza alienda mwenyewe Kigamboni na baadaye tumekuja tukampata maeneo yale akiwa ametelekezwa. Kwa hiyo uchunguzi zaidi tunaendelea nao. Cha msingi yuko mzima na tumempeleka hospitali, amepimwa, yuko mzima. Taarifa zingine mnaweza mkaongea naye.
Na mwanzoni ulitoa taarifa ile ukisema mwenye taarifa yote atufahamishe. Taarifa ulipata kwa raia wema au ndugu zake?
Nilipata kwa baba yake, na yeye alivyopata fursa alikuwa hana simu, alimpigia baba yake. Na babake
Mara nyingi matukio kama haya yanapotokea, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, wengine hasa wakihusisha na masuala ya utekaji na vitu vingine.
kusema kweli utaongea naye mwenyewe.
Kwa hili tukio ulivyoliona, taswira yake ilikoje?
Kama atasema ni utekaji au si utekaji, kwa sababu victim tunaye hapa, utajua. Lakini mimi kwa ujumla nadhani kuna kitu walikuwa wanataka kumdhulumu au kutaka kumuibia, nachojaribu kukiona.
Na anasema anawafahamu.
Amesema anawafahamu japokuwa sio kwa muda mrefu. Ni watu wameenda ofisini kwake, wanamleza, wanampa proposal hizi, wanampa proposal hizi, na unajua sasa hivi utandawazi, watu wanataka biashara, kwa hiyo huwezi kumkataa mtu hata kama umjui. Lakini mwisho wamempeleka Kigamboni juisi, akajikuta hana fahamu. Yeah.
Sasa namna ya jitihada gani zimechukuliwa kwa wale ambao wamesema kwamba wafahamu, mmeshawashikilia au bado?
Kwa kifupi tunaendelea kufuatilia. Tunaendelea kufuatilia.
Na sasa tuko na Mark mwenyewe, japo kwa ufupi tunafahamu hali yake, ametoka hospitali muda si mrefu, alikuwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa sawa, kwa hiyo hatuzungumza sana, lakini japo kwa ufupi Mark, tuelezee, pole sana kwanza.
Asante sana, asante sana.
Tuelezee kwa kifupi kuhusiana na mambo ambayo tukio limetokea.
Yes, actually tukio lilikuwa ni mkutano wa kibiashara tu wa kawaida na watu ambao nawafahamu ambao tulikutana nao Kigamboni kama kamanda alivyosema. Nahisi hawakuwa na nia nzuri. Baada ya kufika sehemu ambayo tulikutania, mimi niliagiza juisi, lakini baada ya kunywa ile juisi nikapoteza kidogo fahamu. Na katika kupata fahamu, nakumbuka alikuwa ananiuliza maswali mbalimbali kuhusu biashara zangu na passwords, lakini walishindwa kuzipata.
Biashara za Dar24, Data Vision au biashara nyingine?
Na zingine Data Vision, Dar24 na zingine pia.
Wanataka password za mitandao ya kijamii.
Ya mitandao ya jamii na pamoja na za bank.
Sasa na ni watu ambao wanawafahamu kwa muda gani?
Okay. Sio muda mrefu sana, lakini tumekuwa tunaongea kuhusu namna ya kufanya kazi pamoja. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo kuona wapate wanachokitafuta wakanipandisha kwenye gari huku wanaendelea kuniuliza maswali, wakanizungusha zungusha maeneo mbalimbali especially Kigamboni kule. Jioni hii ya leo ndo wakaniacha pale maeneo ya Buyuni Kigamboni. Kwa hiyo nikaomba tu msamaria mwema akanisaidia simu, nikampigia simu Mzee wangu wa karibu yani.
Na wakati wanasema walikupa kilevi, walikupa, walianza kuuliza maswali wakati bado kinaendelea kukuchanganya au baada ya kuona kimeisha kichwani?
Yeah. Baada ya muda wote wakati kinachanganya na baada ya kuisha pia walikuwa wanaendelea kunihoji. Yeah, lakini mpaka ile jioni wananiachia bado nilikuwa
Na gari yako, kuna gari lako ulikuwa nalo pia nalo.
yeah.
Walikuwa unaenda nalo Kigamboni, bado liko eneo la tukio.
Yeah, na imani liko eneo la tukio.
Maana pale mlipokuwa mnakunywa lilibaki pale pale.
Yeah, na imani hivyo kwa sababu hatukurudi tena pale, nikawa nipo kwenye gari yao.
Okay, na walipokuja kukuachia walikuwa ngapi?
Yeah. Tulikuwa tupo kwa jumla wanne, walikuwa wapo watatu wao.
Kwa watatu na wanne.
Yeah.
Na kubwa hasa wakiwa wanauza password na vitu vingine, ni kama tu alikuwa anataka masuala ya fedha.
Yeah. Ndio, upo sahihi.
Kuna mazingira yote ya utekaji kwenye tukio hili unavyoliona, maana mambo kama yakitokea kila mmoja anazungumza la kwake. Watu wengi pengine umetekwa,
Yeah, ni kweli nimeambiwa kuna taarifa nyingi zimetokea huko nje, lakini nahisi ni mambo ya wizi tu. Naelewa ni watu wenye nia mbaya, lakini kama ingekuwa kuniteka labda nisingekuwepo hadi leo. Naelewa, lakini nia yao imeshindikana, kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Nalishukuru tu jeshi kwa kulifanyia kazi hili na wanaendelea kulifanyia kazi.
wamekujeruhi popote.
Hapana, hapana, hapana.
Na baada ya kukupa ile kile kilevi wakati kimekuchanganya kilikufanya ukapoteza fahamu kwa muda, ukaja kuzinduka.
Yes, nilipoteza fahamu kwa muda kwa sababu ilikuwa ni Alhamis, nahisi nilizinduka jana Ijumaa.
Ilikuwa usiku wa Alhamisi.
Yeah, nilikuwa siku ya Alhamis, nilizinduka jana Ijumaa na
Ulipoteza fahamu ukiwa pale mlipokuwa mnakaa mmekunywa.
yeah, lakini baadaye nikazinduka kwenye eneo ambalo silifahamu. Yeah, baada ya hapo kuona wafanikiwi ndo wakanipandisha kwenye gari tukawa tunazunguka.
Kwa hiyo maswali alikuwa anakuhoji mkiwa mmekaa sehemu.
Yeah.
Walikuwa na wapi unachokitaka wakaanza kuzungusha kwenye gari.
Yes.
Unafahamu kwa sura?
Yes, nawafahamu na nimeshatoa maelekezo yote kwa ajili ya ufuatiliaji.
Kama ukiashiria masuala ya kibiashara, kuna namna yote, kuna mengine unahisi mlisha kuyafanya yamesababisha mambo kisasi na vitu vingine, au ni biashara tu na utapeli?
Sidhani ni biashara tu kwa sababu ndo vitu ninavyovifanya zaidi. Yeah.
Una kitu gani sasa cha kusema kwa jeshi la polisi wa Tanzania ambao walikuwa wanapaza sauti wakitaka kuonekana kwako?
I say mimi nalishukuru jeshi la polisi kwa kulichukulia hili swala kwa msisitizo mkubwa. Na washukuru wananchi wa Tanzania kwa kusambaza hii taarifa kadri iwezekanavyo, japokuwa kulikuwa kuna conclusion za hapa na pale kuhusisha hili swala labda na mambo mengine, lakini nilitamani tu niweze kuli clear kwamba halihusiani na vitu ambavyo vingine vilikuwa vinaongelewa, ni biashara ambayo imeenda vibaya.
Anajua alienda mbali kwa sababu amefungiwa huko sehemu na mwanamke mmoja.
Hapana, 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 si kweli ya.
Okay, sawa. Tuko na baba mzazi wa Maka hapa. Pole sana kwa yote, lakini hongera sana umepata mtoto.
Asante sana, asante sana.
Tuambie kwa ufupi sana, maana kamanda alisema wewe ndio ulimpa taarifa. Kwa ufupi sana, taarifa ulizipata wapi na ilikuwaje mpaka mkafika pale?
Aha. Sisi siku ya leo tulianza kama ilivyokuwa jana kufuatilia kuhusu kijana wetu yuko wapi, na kwenye maeneo ya kwenye saa 11 hivi jioni, ilikuwa saa 10 actually, nilikuwa maeneo ya Millennium Towers pale, nikapokea simu ambayo namba siifahamu, lakini nilivyoipokea nikasikia sauti kama ya Maclean. Nikauliza, ni wewe Maclean? Akasema ni mimi baba. Nikasema uko wapi? Akasema yuko Buyuni Kigamboni. Nikasema uko salama? Akasema niko salama. Lakini kwa sababu niliona unaweza kuwa ni mtego ule, na nilikuwa nikaona kwamba njia kwenda kule ni polisi, ni hapa Central Police. Kwa hiyo nikaja moja kwa moja mpaka Central Police ni wataarifu askari, kwa sababu hapa ni kituo kimoja ambacho tuleta taarifa za kupotea kwake. Na toka mwanzo walikuwa wanatupa ushirikiano mzuri sana. Na tulivyofika hapa, tulivyotoa taarifa na wao kuchelewa, wakatupa maskari, tukaenda moja kwa moja mpaka Buyuni, eneo alilotuelekeza yule kijana wakati ana simu ya huyo mtu. Kwa hiyo tulivyompata kijana yuko pembezoni kabisa njia, kaachwa pale, tukafurahi, tukamshukuru Mungu pamoja, tukatoka pale. Lakini polisi wakasema kwanza saizi wana huyu ni mtu wetu, mpaka tuhakikishe kwamba usalama wake ukoje. Tukatoka nao pale, wakampitia hospitali, wakamwangalia vipimo kama yuko sawa sawa kiafya. Baada ya hapo tukarudi hapa, wakatutuliza na wao kuhusu hilo tukio, kwamba tunashukuru wote tumempata huyo kijana. Basi saa hizi tunamshukuru Mungu tu, ndio tunataka kuondoka, ndio tukaambia kwamba tunataka itolewe taarifa kwa vyombo vya habari.
Nashukuru sana. Kwa jumla, baada ya tukio hili kutokea na taswira nzima, una kitu gani cha kusema sasa kwa wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi na kadhalika?
Kwa kweli sisi sehemu ya kwanza kabisa Kuripoti baada ya kufanya mawasiliano ya ndani ya familia usiku kucha ule yaliyotoweka. Tulichofanya ni kufika kituo cha polisi pale Oysterbay Polisi, tukatoa taarifa na wao walianza jitihada mara moja kwanza kufuatilia maeneo mbalimbali na tukaenda hospitali sehemu zote hizo tukumuona, tuenda vituo vya polisi, polisi wakajaribu kutoa taarifa kwenye vituo vingine vyote. Mtu mwenye taarifa hizo akawa hayupo vituoni. Kwa hiyo jana nzima ikaisha, leo tena tukaamka hivyo hivyo. Lakini tulichojifunza ni kitu kimoja kwanza, kwamba tulipata ushirikiano mkubwa sana wa jeshi la polisi. Polisi walikuwa wanatufuatilia kwamba vipi na nyie uko vipi, mna taarifa, mkisikia lolote tuambieni. Na wao pia kama kuna jambo lolote walikuwa wanaulizia kwamba hii habari mnaijuaje. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano wa jeshi la polisi.
Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa Central Police ambapo nimezungumza na kamanda wa polisi Jumanne Muliro, lakini pia Maclean ambaye amepatikana baada ya kupotea tangu tarehe 31 pamoja na babake mzazi. Mimi ni Bakari Chijumba